Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kocha msaidizi wa mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania Bara Simba Sports Club Thierry Hitimana ametoa sababu za kukosekana kwa wachezaji wake muhimu wawili Bernard Morison pamoja na Pape Ousmane Sakho katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Cambiaso Sports uliopigwa mwishoni mwa wiki. Mchezo huo uliopigwa katika uwanja wa Boko Veteran jijini Dar es Salaam ulimalizika kwa mabingwa hao wa soka Tanzania Simba Sports Club kuambulia sare ya magoli 2-2. Kocha Hitimana amesema kulikuwa na sababu za msingi za kukosekana kwa wachezaji hao wawili katika mchezo huo ambao ulikuwa wa kwanza tangu kikosi hicho kiwe chini ya kocha mkuu Pablo Franco ambaye ni raia wa Hispania. Thierry Hitimana amesema kuwa kiungo mshambuliaji Bernard Morison alilazimika kurudi kwao nchini Ghana kwa ajili ya kushughulikia hati yake ya kusafiria, huku Pape Sakho akiwa bado hajarudia katika hali yake ya kupambana kufuatia majeraha aliyoyapata kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji FC. Morison ameenda kwao Ghana kwa lengo la kubadili hati yake ya kusafiria, huku Sakho akiwa bado hajapona vizuri kuanza mikiki mikiki uwanjani, alisema kocha Hitimana. Simba Sports Club inajiandaa katika viwanja vya Bunju na mchezo wa mzunguko wa sita wa ligi kuu Tanzania Bara dhidi ya Ruvu Shooting utakaopigwa Ijumaa Novemba 19 katika uwanja wa CCM Kirumba ndani ya jiji la Mwanza, huku wekundu hao wa Msimbazi wakiiwinda vile vile Red Arrows kutoka nchini Zambia katika michuano ile ya kombe la shirikisho. Endapo Simba Sports Club wataweza kuitoa timu ya Red Arrows, basi watatinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.